The building behind me was turned into a battle zone for the better part of Saturday night, well into Sunday morning. In fact, from the gate you can see the bullet holes just showing you what measures that police were trying to use to get to the suspects inside. Neighbors describe how security agents cordoned off the area to ensure the suspects did not escape.
Mi nilikuwa kwa nyumba tu nikitayarisha supper, lakini sikuwa nimeendea sukuma, nilikuwa najitayarisha nitoke. Kukaakaa nikasikia risasi zimeanzia. Kwenda kuchungulia, si serikali imejaa hivi hapa nje. Tunaambiwa mama mrudi kwa nyumba. Marisasi pua pua, hamjui, mnashindwa kama ni bomu zimeanza kulipua ama nini. Unasikia risasi, polisi wanapiga risasi juu, wengine wako juu wanapiga zao. Na sisi tuko katikati yao.
Tulisikia risasi kutokea hapa kwa balcony, ndo tukasikia kitu imelipuka. Kutaka kujirusha ndo tukaanza kusikia mavitu, si tukakimbia tukaingia kwa bafu. Sasa ile moshi ndo ilikuwa inatuumiza yenye walirusha.
For now, the landlord has ordered that all tenants move out. In fact, we haven't even had access to inside that house. We have been talking to the residents outside here, and what they're saying is that they are concerned that there could be other suspects, terrorism suspects perhaps in their midst, and they don't know how to go about it to eject them.
Watu kama wangelipua bomu, hii area yote tungekuwa tumekufa, si ndio? Tunakufa nini? Mnakufa nini? Hata kama Al-Shabaab wako na nini na grudge na Kenyans, mi sijui ni grudge ya aina gani. Si Uhuru ambia watu waende juu yeye ndiye president sasa.
The anti-terrorism police unit is piecing together the evidence and information on the duo to probe their links with the Al-Shabaab. Residents of Githurai Kimbo have described the couple as mysterious, who mostly kept to themselves.
Si tunajua huyo mwanamke juu anachotanga maji, wakati maji hakuna, wakati inakuja ndo tunapatananga na yeye hapo chini akichota maji. Huyo mwanamume hatujai muona.
Mi hata neighbor wao hawaonangi. Isipokuwa msichana kulisemekana ni kama walikuwa na wasiwasi, kalikuwa kameonekana hiyo siku tu. Na huyo msichana ndio alikuwa anapigana na polisi.
Police are yet to release any other information on the two suspects. Asha Mwilu, KTN, Nairobi.